وفقنا الله وإياكم وسمعنا هذه الخطبة الجيدة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بها وينفع الإسلام والمسلمين. فجزا الله الخطيب خير الجزاء. وما شاء الله، يعني نحن وإياكم من أمة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه الأمة الله سبحانه وتعالى اختارها واصطفاها وشرفها بأي شيء؟ ليس بالصلاة ولا بالصيام ولا بالحج، مع أنها أعمال محبوبة عند الله وأعمال تكون سبب دخول الإنسان الجنة، ولكن الأمم الذين قبلنا كان عندهم الصلاة والصيام والحج، ولكن هذه الأمة شرفت بالدعوة إلى الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala shekhe anamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia sala na salamu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Akasema hakika hatarefusha hotuba leo ilikuwa imezungumzia mambo muhimu ambayo ya kuzingatia. Anasema hii ni kundi kutoka Saudi limefika hapa kwa ajili ya kutembelea Waislamu wenzao kwa ajili ya hali. Hakika hii umma ni umma Allah subhanahu wa ta'ala amechagua kwa msingi ya da'wa. Umma iliyopita walikuwa wanafanya ibada na amalu saleh, lakini hiyo umma kando na ibada na amri Allah subhanahu wa ta'ala kuchukua na kuishi katika sunna Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, pia wana majukumu ya risala ya dini, namna gani watafanya mwaliko ya dini, namna gani watatembelea Waislamu wenzao wajulia hali katika imani yao, katika muamala yao, katika akhlaki yao, namna gani mtu ajitayarishe katika maisha yake na kuwa na huruma na shafaka kwa Muislamu mwenziwe ambaye kwa njia moja au njia nyingine amepungukiwa katika amali.
بعض الصحابة الكرام رضي الله عنهم ما عاشوا إلا قليل. سعد بن معاذ 5 سنوات فقط في الإسلام، ولكن لما مات اهتز لموت عرش الرحمن. لماذا؟ لأنه قام لنصرة الإسلام والمسلمين.
Anasema akatoa mfano mmoja, angalia mchango ya masahaba namna gani walichukua hatua kubwa katika imani yao na dini yao. Akatoa mfano wa Saad bin Muadh, huyu katika viongozi wa Ansar. Anasema aliishi katika Uislamu miaka 5, lakini anasema kifo chake itaza arshu rahman limauti Saad, hakika arshu rahman imetingizika kutokana na kifo cha huyu sahaba jalili. Ni muda mchache ameishi katika Uislamu miaka 5, lakini ile athari amelete imempita hapa katika ardhi mpaka imefika malakutu samai. Hii ni mchango ya mtu ambaye katika imani yake na muamala yake amechukua hatua kubwa katika dini yake.
وهذه المسؤولية ليست فقط مسؤولية على الرجال، لا، بل هي مسؤولية على الرجال والنساء جميعا.